Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu min al-bayan ma lam yakunu ya'lam wa arsala rasula ila al-jinni wal-ins liyuwahidu Allahu ta'ala wa ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a wa yukhrijuhum min adh-dhulumati adh-dhalalati wal-jahalati ila nuri al-ma'rifa wa tawhidi Allahi al-wahid al-qahhar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu al-munfaridu bil-wahdaniyya wal-ibadati fi as-samawati wal-ard. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi bayyana lana ma faradahu Allahu alayna min al-fara'id wal-ibadat, wa bayyana lana al-halala wal-harama wa turuq as-sa'adat, wa hadharana min suluki turuq ash-shakawa, wa hadana ila as-sirat al-mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah, innahu qad faza almuttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ومن أساء فعليها إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimetuma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba baada ya Allah kumleta yeye katika ardhi kama hii ndio nimekwenda kuipata sifa mie naizungumza na wewe nisikiliza leo hii, nasi tunaitwa ni Waislamu. Pengine asingekuja katika ardhi kama hii Bwana Mtume, ama asingeliletwa katika ardhi kama hii, hatufahamu ama haieleweki mambo yangekuwa vipi. Welete katika taasira zako, ameletwa na akaishi miaka yote aloishi na akafanya da'wa miaka yote alofanya da'wa mpaka ikatengea sehemu zote, ikafikia Allah anazungumza katika Qur'an akisema kumwambia Bwana Mtume, aliyauma, kwamba siku ya leo akmaltu lakum dinakum, nimeitimiza dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na vile vile zimetimia na zimezagaa neema zangu. Kisha Allah akamaliza akazungumza katika maneno yake hayo kwa kuthibitisha kwamba Bwana Mtume ametimiza kila kitu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ujumbe alompea ameufikisha. Allah muda aliposema waraditu lakumul islama dina, na nimeridhia Uislamu iwe ndo dini yenu. Sasa jiulize, Bwana Mtume alikuja na huu mtiririko wa aya mwisho mwisho ukaja, hali ni zile unazoziona. Je, kama asingelikuja? Je, kama asingeletwa? Jiulize ingekuwaje? Ikhwatu fil iman, enyi ndugu zangu katika iman, nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndipo tutakwenda kuipata ile sifa na utukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kwamba mimi na wewe nasi tuna dhara, tuna sababu za kujisifia na kwamba sisi ni miongoni mwa watu wa peponi. Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala asitunyime njia na hamu ya jambo kama hili, na vile vile kutupea sababu zitakazotupelekea kuingia katika pepo. Ama baada ya hayo, ya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ilam, tambueni ya kwamba tumetoka tu jana au juzi mpaka leo hii tupo katika harufu harufu za katika Ramadhani, bado tuko kule kule katika Ramadhani. Wengine sahii atakwambia nkila sana nasikia kuumia, mwingine atakwambia sipati usingizi mzuri kwa sababu nimezoea kuamka kwenda kwenye tahajjud, mwingine atakwambia miguu bado yaniuma kwa kusimama kutokamana na tarawih. Lakini swali ambalo kwamba leo hii tunatakana tujiulize, mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, je, Ramadhani imekubadilisha vipi? Ramadhani imekuungaunga ukawaje? Ama Ramadhani imekuja na ikaenda tu kama kawaida ambavyo kwamba unakutana nazo, Ramadhani huja na zikienda. Hutuba yetu ama kikao chetu cha leo tunazungumza ma baada Ramadhani, ni nini baada ya Ramadhani? Wewe unakuwa nani baada ya Ramadhani? Je, wewe ndio yule ambaye kwamba ulikuwa ukilala katika itikafu? Wewe ndio yule ambaye kwamba ulikuwa ukifunga? Wewe ndio yule ambaye kwamba ulikuwa ukisimama katika visimamo vya usiku pamoja na swala za faradhi? Sasa je, nini kimebadilika kwako kutokamana na kwamba umekutana na mwalimu wa Ramadhani? Hazijakwisha siku 60, hazijakwisha siku hata 50. Je, ukoje na Ramadhani? Faya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha tabaraka wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, faradha alaina faraidha, amefaradhishia mambo. Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo ameyaweka kwetu ni lazima. Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha mambo, wa amarana biadaiha, kisha Allah subhanahu wa ta'ala mambo hayo akatulazimisha kwamba lazima tuyafanye, akatuamrisha kwamba tuyafanye, tusiaruke. Kisha akatueleza kwamba fala tudayiuha, mambo kama yale usijaribu kuyakwepa, usiaruke mwanadamu, usiaruke ewe Muislamu. Mambo kama yale yafuatilie, yafanye ada katika maisha yako. Mambo kama yale ifanye ni kama desturi yako. Mambo kama yale yapitishe ni kama mfumo wako wa maisha. Hina qala jalla shanu, muda aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Allah hakuwaumba binadamu na majini isipokuwa lengo ni kwamba wamwabudu. Lidha fanye ibada hiyo, ibada ifanye ndiyo hamumu yako. Siku zote ibada iwe ni hamumu kwako, siku zote kufunga iwe ni hamumu, siku zote kutoa iwe ni hamumu kwako. Yani vipende, penda kufanya mambo ya kheri. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kwamba amefaradhisha mambo yaliyokuwa faradhi, kisha akatuamrisha kwamba tuyafanye na tusiyaruke. Waqumu biha, kisha muyasimamishe, muyafanyishe yawe yanasimamishwa, yanafanywa ni lazima katika majumba yenu, ni lazima misikitini, ni lazima katika miji yenu. Maneno kama haya yawe ni yenye kufanywa, yahuishwe, yasikosekane katika maisha ya watu. Fala tatrukuha, musiyawache mambo kama hayo. Mambo kama hayo ni yapi? Minha sala, miongoni mwa hayo mambo ambayo kwamba hayafai kuachwa katika nyumba, hayafai kuachwa katika mji, hayafai kukengeukwa, kurukwa kwamba eti yasiwepo katika mji. Miongoni mwa hayo, moja katika yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ni makosa makubwa kwamba mmeaacha mambo kama hayo. Minha sala, la mwanzo ni swala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza katika hadithi akizungumza ya kwamba alfarqu bainana wa bainahu as-sala, ukitaka kujua tofauti ya sie na wao ni swala. Faman tarakaha faqad kafara, na yule atakayeiwata swala basi mtu huyo amekufuru. Sasa leo hii utampataje Muislamu ni mwenye kuiacha swala? Swala ni jambo ambalo kwamba tumelazimishwa, limewekwa, hatufai kuliruka. Leo hii msikitini kuingia ni bure, free of charge. Kuingia baa ni pesa mtu analipia.
Kuingia kiwanjani kwenda kuangalia mpira ni pesa mtu analipia. Kuingia kefu au hall mtu pia analipia kwenda kuangalia mpira. Hebu angalia hivi viwanda vyote vinalipiwa, lakini kiwanda kimoja tu cha kwamba wewe unaenda kuwasiliana na Mola wako, hiki kiwanda ni free. Lakini masala, jambo la kusikitisha, hebu nenda ukaingie kiwanjani watu wanapoangalia mpira, hebu nenda ukaangalie katika maholi watu wanapoangalia mipira, sehemu zile hujaa, lakini sehemu ile ambayo kwamba tunaenda kumwomba Mungu wetu na ni jambo limewekwa ni lazima, sisi tumepwaya. Ma baada Ramadhani, ni lipi ambalo kwamba linatendeka baada ya Ramadhani? Hebu angalia wale ambao kwamba walikiijaza misikiti wakati huu wametorokea, wamerudi kule kule walikotoka. Misikiti inalia, misikiti imewakosa watu. Na si kwamba Waislamu wameenda off, na si kwamba Waislamu wamekufa. Waislamu tupo, lakini jeuri na istihza za kutaka kuruka kauli za Allah subhanahu wa ta'ala, za kutaka kukataa maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Minha sala, miongoni mwa hayo ni swala, yale aliyoyalazimisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tuyatende ni lazima. Miongoni mwa hayo ni swala allati, ambayo kwamba hiya imaduddin, swala ni nguzo ya dini. Kwa mwenye kuiacha swala ni kana kwamba amevunja nguzo moja miongoni mwa nguzo za dini. As-salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini. Faman tarakaha, basi atakayeiacha swala, faqad hadama ad-din, ameivunja dini. Yule ambaye kwamba ataiacha swala, huyu ameivunja dini kabisa. Swala ni nguzo ya dini. Wa nuru samawati wal ardi, na ni nuru mbinguni na ardhini. Swala ni nuru mbinguni na ardhini. Wa zakatu, na vile vile zaka. Yule ambaye kwamba likitoa zaka, yule ambaye kwamba Ramadhani imemfunza likitoa zaka katika Ramadhani, basi zaka zake bado zinapokeleka hata nje ya Ramadhani. Je, wewe mtoaji ambaye kwamba uliukitoa ndani ya Ramadhani, je, bado upo katika kudumu ndani ya kutoa baada ya Ramadhani? Wazakatu, na zaka. Allati, zaka ndiyo ambayo kwamba taharatul anfus, zaka ndiyo inayotahirisha nafsi. Zaka inatahirisha nafsi zetu. Zaka, kutoa zaka kunatahirisha roho zetu na nafsi zetu. Wala abdani, na vile vile inawandisha zaka. Mwenye kutoa zaka siku zote huanda. Qala Allahu Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kumwambia mtumi wake mtukufu, kumweleza maneno ambayo kwamba awaeleze masahaba zake ambao kwamba walikuwa wanazo mali, akimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, khudh min amwalihim sadaqa ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, chukua kutokamana na mali zao sadaka. Chukua kutokamana na mali za hao waumini sadaka, lengo na shabaha tutahiruhum, ili uwatahirishie mali zao na uwatahirishie wao wenyewe pia uwatahirishie. Watuzakihim, alafu uwaombee na uombee mali zao. Watuzakihim biha. Leo hii hatutaki kutoa, tumefunga. Alobana kabana, alokuwa na chake ana chake, hataki kugawa na mwingine. Wasiyam, na vile vile somo, na vile vile somo. Haya yote ni mambo ambayo kwamba baadhi yetu litukiyatenda ndani ya Ramadhani, mwezi mmoja tu, siku 30. Je, tumejifunza nini na tumeivaje kutokamana na Ramadhani mpaka tunatoka tukiwa tumegraduate, tuweze kupata kazi au vyeti ambavyo kwamba vitatusaidia katika miezi isiyokuwa miezi ambayo kwamba ni Ramadhani. Wa amma fi tambihi, ama katika tambihi ya ikhwani, enyi ndugu zangu, faman istata'a minkum, yule ambaye kwamba anaweza kati yenu, alhujj, kwenda kuhiji. Hayo ndiyo maneno ambayo kwamba yamebaki baada ya Ramadhani.
Yule ambaye kwamba anaweza kati yenu kuhiji, faliyatawajjahu ila baiti llahi alharam, basi aende kwenda kuhiji. Yule ambaye kwamba yuwaweza basi aende kuitembelea nyumba ya Allah iliyotakasika, wa ziyarati al-Mustafa, wa kadhalika kumzuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye kwamba ana uwezo wa kwenda hija, ndugu zangu, aende, wa kadhalika pia akamzuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman malaka minkum mala alhalala wazada warahila, yule ambaye kwamba amebeba au amemiliki kati yenu mali iliyokuwa ya halali tena na ziada, na akaweza kwamba itamtosheleza kusafiri yeye, wa amina tariqa dhahaba wa iyaba, na kisha pesa ile ikawa itamwezesha katika njia kwenda na kurudi, walam yahuja, alafu mtu huyo hivyo hivyo asihiji, faqad asa Allaha wa rasula, basi tajiri kama huyo mwenye kumiliki mali kama huyo atakuwa amemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mradi mali unayo ya kwenda na kurudi, na pia usende unayo na ya kuzidi, na alafu usende hija, basi utakuwa umemuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastahaqa aladhab alalim, na mtu huyo inamstahiki adhabu ambayo kwamba ni yenye kuumiza. Mwenyezi Mungu atustiri na adhaba kama hii. Haya ni yale ambayo kwamba yapo baada ya Ramadhani, anahitaji mimi na wewe tuweze kuyatenda iwapo tuna upeo wa kufika kuweza kuyatenda. Alhadith, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira radhi ya Allah imwangame. Aba Huraira asema, qultu ya Rasulullah, asema mimi nilisema ewe mjumbe wa Allah, man as'ada an-nasi bi shafa'atika yawm al-qiyama ya Rasulullah, hivi ni yupi mtu atakaobahatika kuipata shafaa yako siku ya Kiyama? Yule ambaye ni nani atakayeipata shafaa yako siku ya Kiyama? Wale wa mwanzo mwanzo watakaobahatika kuipata shafaa yako ili wakaingia peponi kwa amani ni akina nani ya Rasulullah? Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, laqad dhanantu ya Aba Huraira, hakika mimi nilidhani kwamba ewe Aba Huraira, an la yasalni anil hadha alhadith, kwamba hakuna yeyote ambaye kwamba ataniuliza kutokamana na hii hadithi ahadan, mwingine yeyote au wala wa mwanzo, minka, kukuliko. Bwana Mtume anamwambia Aba Huraira, mimi nilijua kwamba hakuna yeyote atakayeuliza swali hilo wa kwanza isipokuwa wewe, kutokamana na vile ninavyokuona, minal hirsika ala alhadith, ulivyokuwa na pupa juu ya kutambua mambo, juu ya kuyapambanua mambo. Asada nnasi bishafaati yauma alqiyama, yule mtu wa kwanza ambaye kwamba yule mtu ambaye kwamba ataipata shafaa yangu siku ya Kiyama, man qala la ilaha illa Allah, ni yule ambaye kwamba atasema la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, kwa ikhlas ndani ya moyo wake, au nafsihi, au katika nafsi yake. Ni yule mtu atakayesema la ilaha illa Allah khalisan qalbihi au nafsihi, yule mtu atakayesema la ilaha illa Allah katika moyo wake akiwa na ikhlas, atakayesema la ilaha illa Allah katika nafsi yake akiwa na ikhlas, basi mtu huyo ataipata shafaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika kufunga tufunge tukiwa tulifunga na ikhlas, suna zetu tukizifanya tuzifanye na ikhlas, kila kitu chetu tukifanya tufanye kilichokuwa ndani yake kina ikhlas. Kuna leo na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukajione na tuyapate yale malipo ambayo kwamba mimi na wewe tunayatarajia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku miongoni mwa masiku anamuona kijana, kisha anamuita kijana huyu. Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, asema Ibn Abbas, Kuntu khalafa nabii sallallahu alaihi wasallam yauman, kijana huyu asema nilikuwa nyuma ya mgongo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko katika kipando, mimi niko nyuma ya mgongo au niko nyuma ya Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, siku moja. Faqala, Mtume akaniambia au Mtume akasema, ya ghulam, ewe kijana wewe, ya ghulam, ewe kijana wewe, inni uallimuka alkalimat, hakika mimi leo nitakufunza mambo, mimi nitakufunza maneno, mimi nitakufunza vitu. Vitu gani? Akamwambia, ihfadhullaha yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Tulivyokuwa katika Ramadhani tulikuwa tunajihifadhi kuzungumza urongo, tunajihifadhi kuiba, tunajihifadhi kusengenya, tunajihifadhi kuzini, tunajihifadhi, tunajihifadhi, tunajihifadhi. Sasa wakati huu kwa nini hatuwezi kujihifadhi? Jiulize, mbona huwezi kujihifadhi kutokamana na kusengenya? Mbona huwezi kujihifadhi kutokamana na zinaa? Mbona huwezi kujihifadhi kutokamana na utariku swala? Mbona huwezi kujihifadhi kutokamana na urongo? Kumepungua nini? Kipi kilichobadilika ndugu yangu katika imani? Kijana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihfadhullaha yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Usizungumze urongo tena, jihifadhi, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi, usizungumze urongo. Ihfadhullah yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu naye Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ihfadhullah, muhifadhi Mwenyezi Mungu. Ukifanya hivyo, tajidu tajuhaka, utampata mbele yako. Muhifadhi Mwenyezi Mungu utampata mbele yako katika kila jambo unalotaka kulifanya, Allah atalifanya liwe sahali. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo mambo mimi na wewe tuweze kuyakimbilia. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba mimi na wewe anahitaji tuweze kuyafuatilia, ili mimi na wewe iwe vitu vyote tunavyovifanya vinaingia ndani yake ikhlas. Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira, hadithi namba 1216 ndani ya kitabu Riyadhus Salihin. Hakika Mtume rehma na amani zifikie Mtume asema, yule ambaye kwamba atatoa, yule ambaye kwamba atatoa kwa ajili ya njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule atakayetoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kuwatolea wakeze wawili kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nudiya min abwabil janna, ataitwa siku ya Kiyama ni milango ya peponi. Yule ambaye kwamba atatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ataitwa ni milango ya peponi. Si mlango mmoja, ni milango ya peponi itomuita. Ya Abdallah hadha alkhair. Kisha Bwana Mtume rehma na amani zifikie akasema, ya Abdullah, e mja wa Allah, hadha alkhairu, hilo ni bora, hilo la kuitwa wewe ni mlango wa peponi, hilo ni jambo bora. Wewe umezoea siku zote simu yako ndo ikuite, umezoea siku zote wanao ndo wakuite, mkeo ndo wakuite, lakini unaitwa na mlango wa pepo. Tena si mlango, bali milango ya pepo inakuita. Kisha akaendelea Bwana Mtume akasema, faman kana min ahli salat, na yule ambaye kwamba atakuwa ni mtu alikuwa akiswali, hakupitwa na swala za suna, hakupitwa na swala za faradhi, hakupitwa ni swala yoyote, nudiya min babi swala, basi utaumuita yeye ni mlango wa swala, mradi alikiswali kwa ikhlas. Waman kana min ahli jihad, na yule ambaye kwamba alikuwa akipigana jihadi kwa ajili ya nafsi yake kutozini, kwa ajili ya mdomo wake usisengenye, kwa ajili ya macho yake angalie chini, kwa ajili ya masikio yawe hayasikii uvumi ambao kwamba utamletea rabsha katika, kwa ajili ya kupigana na nafsi yake, kuepukana na matamanio ya nafsi yake. Yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufanya jihadi, vile vile naye nudiya min babi jihad, mlango wa jihadi utanadi ukimuita. Sasa hebu angalia ni fani iliyoje! Mlango wa swala unakuita, mlango wa jihadi huku unakuita, unajisikiaje hapo? Waman kana min ahli siyam, ama ikiwa Alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wakipenda kufunga. Jumatatu ye hufunga, Alhamisi hufunga, Ramadhani alifunga, suna akafunga sita, kisha anangojea zingine suna zinazofuata zote akafunga, siku nyeupe akafunga. Mtu huyo akawa siku zote ni mwenye kufunga na kufanya ibadati, qiyamul layl na kila kitu. Basi yule ambaye kwamba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao kwamba wanafunga, du'iya min babi Rayyan, ataitwa ni mlango special unaitwa Rayyan. Warayyan lisaimin. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu. Sahal anasema ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, imetokamana na Mtume rehma na amani zifikie Mtume asema, inna fi janna, hakika kule peponi, babu yuqalu lahu Rayyan, kuna mlango special unaitwa Rayyan, yudkhilu minhu saimun, watoingia pale ndani ni watu waliofunga tu, kwa kuthibitisha maneno haya. Kwa hiyo iwapo utakuwa wewe ni mwenye kufunga, kuna Rayani na kusubiri. Waman kana min ahli sadaqa, na kama ulikuwa ni miongoni mwa watu wa kutoatoa sadaka, wewe hukuacha kutoa, du'iya min babi sadaqa, vile vile nao utaitwa ni mlango wa sadaqa. Qala Abu Bakar radhiyallahu anhu, amesema Abu Bakar radhiya Allah imwangame, kumwambia Bwana Mtume, bi abi anta wa ummi, na kwa pia kwa baba yangu wewe na mama yangu. Ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah. Abu Bakari anaapa kisha anasema, ya Allah, ma ala man du'iya tilka abiwabi min darurat, hivi ya Rasulullah, hakuna yule ambaye kwamba ataitwa katika mlango kwa dharura tu, labda awe ataitwa tu. Fahal yuda ahadu min tilka abiwabi kulliha, je, inawezekana mtu mmoja aitwe ni milango yote? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akasema naam, ndiyo itawezekana kwamba mtu anapiganiwa na anaitwa ni milango yote. Kwa nini we ulikuwa mkweli? Kwa nini ulikuwa ukitoa? Kwa nini ulikuwa ukiswali? Kwa nini ulikuwa ukifunga? Kwa nini sadaka hukupitwa? Vyote ulikuwa ukifanya. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kutoa kwetu iwe kutadumu mpaka Ramadhani irudi tena. Ajalie Allah subhanahu wa ta'ala funga zetu ziwe zitadumu mpaka Ramadhani tukutane nayo tena. Ajalie Allah qiyamul layli ambazo kwamba ni tukiziswali ziwe zitadumu mpaka tuje tukutane tena na Ramadhani. Allah ajalie sadaka zetu tuwe tumedumu katika sadaka na tumezoea sadaka mpaka ifike tena Ramadhani. Bwana Mtume rehma na amani zifikie akamjibu sahaba wake ndiyo. Kisha Bwana Mtume rehma na amani zifikie akasema, wa arju an takuna minhum, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie muwe miongoni mwa hao. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni imekubaliwa. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunaambizana ili mimi na wewe tuweze kujirudisha katika mstari ambao kwamba unafaa, katika mstari ambao kwamba tujitoe pale tulipo, kwa sababu tumesahau mno. Baada ya kutoka katika Ramadhani tulijisikia kana kwamba tumetoka jela na saa hii tumeachiliwa. Swali ni wama baada Ramadhani, ni nini kipo baada ya Ramadhani? Waman anta baada ya Ramadhani, na wewe ni nani saizi vile ulivyo baada ya Ramadhani? Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu yameingia katika vifua vya Waislamu. Yani Fehmi aliyazungumza na nyie mmesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.